اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والصحة والعافية والرزق الواسع ودفع الأسقام. اللهم ارزقنا صيامه وقيامه.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, idha'atul fursati ghuswatun, kupoteza fursa ni maumivu. Hakika ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fursa, ni fursa ya kusafisha nafsi, ni fursa ya kuitakasa moyo, ni fursa ya kuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi ni fursa ya kubadilika. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa, na kama kupoteza fursa ni kero, kupoteza fursa ni maumivu, hivyo ili kuja kuiepuka hii kero na kuyaepuka haya maumivu ya kupoteza fursa, basi ni lazima kila mmoja, kila Muislamu, kila mu'min kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukweli wa kuutumia, kwa sababu ni fursa. Fursa hii huenda kwa sasa hivi, kwa sababu umeshaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, usihisi umuhimu wake, usihisi thamani yake, usihisi nafasi yake kwako wewe. Lakini pale utakapoondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo utakuja kutambua ni kitu gani umepoteza, ni fursa ya aina gani umepoteza, ni kitu chenye thamani ya namna gani umepoteza. Hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa, na ili kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo manne ya kuzingatia. Kuna mambo manne ni lazima kila mmoja ajidhatiti kwenye kuyatenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa moyo safi na kwa ikhlasi iliyokamilika. Jambo la kwanza kabisa ni as-salat, ni kuswali. Tena kuswali ndani ya wakati, na sio swala ya faradhi tu, bali swala zote. Kwa ndugu zetu ahli sunnati wal jamaa kuna swala za tarawehi, na katika madhahabi zingine kuna swala za sunna za kila siku, rakaa 20, rakaa 18, wengine rakaa 40. Almuhim as-salat, kutilia mkazo katika swala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman adda fihi fardhan, na mwenye kutekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani faradhi, kana lahu thawaba man adda 70 faridan, mtu huyo anakuwa na thawabu za mtu ambaye ametekeleza faradhi 70. Mwenye kutekeleza swala moja ya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake ni sawasawa na mtu aliyetekeleza faradhi 70 nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo umuhimu wa kuswali hususan swala za faradhi ndani ya wakati ni moja ya kipengele cha kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama fursa. Na hakika utakuja kuona thamani uliyoifanya pale ulipotekeleza swala za faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la pili ni qiraatul Qur'an, ni kuisoma Qur'an. Kusoma Qur'an, hakuna asiyetambua mahusiano na mafungamano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani takatifu, kwani ndani yake kunapatikana siku ambayo ni bora zaidi kuliko siku 1000. Usiku huu kwa nini umekuwa bora? Ni kwa sababu ndani yake kumeteremshwa Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo Qur'ani takatifu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja ya mhimili wa kukufanya usije kujutia kuupoteza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuikithirishe kuisoma Qur'ani kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila lisaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila muda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, waman tala fihi ayatan minal qur'ani kana lahu mithla ajru man khatama alquran, na atakayesoma aya moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anapata ujira au anapata malipo ya mtu ambaye amehitimisha Qur'ani tukufu fi ghairihi minashuhur, nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyehitimisha akasoma juzuu 30 nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo yake ni sawasawa na mtu ambaye amesoma aya moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mwenye kusoma aya moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo yake ni sawasawa na mtu ambaye amehitimisha Qur'ani nzima nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, unataka nini? Piga mahesabu, aya 10 umezisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Piga aya 500, aya 1000 ulizisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo yake yana ukubwa wa aina gani? Fursa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zawadi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna wakati wa kubadilika, basi ni ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kuna wakati wa kusamehewa, basi ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la tatu ni addua, ni maombi. Kwa nini maombi? Kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani milango ya huruma ya Mwenyezi Mungu ipo wazi, milango ya msamaha wa Mwenyezi Mungu ipo wazi. Muombe Mwenyezi Mungu chochote unachokitaka, mweleze Mwenyezi Mungu shida zako ulizonazo. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuahidi uongo. Atajibu maombi yako, atakidhi haja zako. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuutumia, ukweli wa kuutumia. Na moja ya kitu cha kutumia ili usije kujutia kupoteza fursa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni addu'a. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, irfa'u ilayhi aydiyakum biddu'ai, nyanyueni mikono yenu kuielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Fi awqati salatikum, katika nyakati za swala zenu. Fa innaha afdalu saat, kwani hakika ya nyakati hizo ndizo nyakati bora zaidi, ndiyo masaa bora zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu yandhuru Allahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi, Mwenyezi Mungu anamtizama mja wake katika muda wa swala kwa jicho la huruma. Unataka nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa fursa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kuutumia. Ukiwa katika swala yako, jitahidi kumnyanyulia Mwenyezi Mungu mikono. Hakika Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake hususan katika nyakati za swala za mwezi mtukufu wa Ramadhan na kukidhi haja zao. Yujibuhum idha najuhu, anawajibu pale wanapomnong'oneza. Wayulabbihim idha naduhu, na anawaitikia pale wanapomuita. Wayutihim idha saaluhu, subhanallah, na anawapa pale wanapomtaka. Chochote unachokitaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hususan katika nyakati za swala, jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mungu ameahidi atakulipa. Wayastajiba lahum idha da'auhu, na anajibu endapo watamuomba. Hivyo moja ya kipengele au moja ya jambo ambalo ukilifanya utakuwa umeutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani na utakuwa haujapoteza fursa ni dua. Lakini jambo la nne ni al-a'malul mustahabba, ni mambo ya sunna, ni mambo ambayo sio wajibu kuyafanya, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan kwa wale ambao wanahitajia malezi, wale ambao wanahitajia kubadilika, wale ambao wanahitajia watoke na injaz, watoke na fungu kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi wahakikishe wanazilazimisha nafsi zao na nyoyo zao na wanapoteza wakati wao mwingi zaidi kwenye amalul mustahabba, kwenye mambo ya sunna. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lilqulubi iqbalan wa idbara, hakika ya nyoyo zina mwelekeo na kuna muda zinakataa. Nyoyo kuna muda zinahamasika na jambo na kuna muda hazina habari nalo. Nyoyo kuna muda zina shauku kubwa ya kufanya ibada, kuna muda zinalegea, zinakuwa na uvivu. Anasema Mtume Muhammad, fa idha aqbalat fatanaffalu, ikiwa nyoyo zimekaa kwenye mstari, zimenyooka, zina hamasa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, fatanafalu, fanyeni mambo ya sunna, kwa sababu haya mambo sio wajibu. Yafanyeni muda ambao nyoyo zina kasi ya kuabudu, nyoyo zina kasi ya kufanya ibada, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani nyoyo zipo katika hali ambayo hazisikii uvivu, nyoyo zipo katika hali ambayo zina hamasa na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi fatanafalu, fanyeni mambo ya sunna, kusanyeni mafungu yenu katika mambo ya sunna. Wa idha adbarat fa alaikum bil faridha, ikiwa nyoyo zitalegea, zitakuwa na uvivu, hazitaelekea kwenye mstari ambao ni sahihi, basi fa alaikum bil faridha, zilazimisheni kwenye swala ya faradhi tu, msizifosi kwenye mambo ya sunna. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na maadama mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa, basi haya mambo manne ni muhimu mno. Jambo la kwanza ni as-salat, kuswali tena ndani ya wakati. Jambo la pili ni qira'atul Qur'an, ni kuisoma Qur'ani kwa wingi mno. Jambo la tatu ni ad-du'a, ni kumuomba Mwenyezi Mungu hususan katika muda wa kufuturu na katika muda wa swala. Jambo la nne ni al-a'malul mustahabba, ni mambo ya sunna. Endapo tutatekeleza mambo haya manne, hatutokuja kujutia kupoteza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuja kuona thamani ya fursa ambayo tulipewa ni Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa, na kila mmoja aitizame hii fursa kwa jicho la yaqeen na aifanyie na aitumie ukweli wa kuitumia. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
الله يا حامي الحمية، الله تقر من بعد الزكية، الله.